Kutokana na kauli za wagombea mbalimbali ambazo wakati fulani pia zinahatarisha amani katika mkoa wetu, vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha hakuna mtu yoyote atakayedhuriwa au kupata adha kwa vitisho hivyo. Lakini vile vile vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kuhakikisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafikia azma yake ya kuhakikisha uchaguzi wote unafanyika kwa huru na kwa haki. Wakati fulani fujo zikitawala na kushamiri katika mkoa, inawezekana ikawa ni dosari mojawapo ya uchaguzi kutokuwa na huru na haki. Lakini bado kuna wafuasi kadhaa ambao wanalazimishia uchaguzi uonekane una doa la kutokuwa na amani. Kuna wafuasi wengine jana walikuwepo kwenye ofisi ya mkurugenzi wakiwa wameongozana, wameambatana, wamekuja kwa makundi yao wakiwa wametumwa na vyama vyao, na walitanguliza wanawake tu waliopanga kuja kulia kwenye ofisi ya mkurugenzi, kuvua nguo zao ili wawe uchi kwenye ofisi ya mkurugenzi. Lakini sisi tulisema waacheni wavue nguo, waacheni wapige kelele. Ni jukumu letu na jukumu la mkurugenzi wetu ambaye ndiye msimamizi wa masuala ya uchaguzi kuwapa taaluma katika malalamiko yoyote yanayohusu kuenguliwa kwa wagombea wao, wakalalamike Tume ya Taifa ya Uchaguzi au waende mahakamani. Ninayo furaha kuwaambieni kwamba baada ya kuelewa somo lile, waliondoka kwa amani kwenda kuungana na wafuasi wao na vibaraka wao. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba nilikuwa na hesabu masaa. Nilikuwa na hesabu masaa kwa sababu haiwezekani mtu akaja kwenye ofisi akapiga kelele, halafu mimi kama mkuu wa mkoa nikamtazama kama ngedere anayenipigia kelele milimani. Nataka niwape tahadhari hii waandishi wa habari kwamba nilikuwa na hesabu masaa. Masaa yangetimia yale ambayo tumekusudia kuyatimiza, basi wangekwenda kuwasimulia vizuri kama wangepata hiyo fursa, kilichowakuta na walichokiona. Niendelee kuwaasa sana kwamba sisi viongozi wa mkoa wa Mbeya, muda wa kubipiana bipiana ulikwisha kwisha. Kwenye hizi chaguzi hatuwezi kuruhusu hata kidogo mtu akabipu kidogo akatarajia mimi nisimpigie. Naomba niwape tahadhari kwamba yoyote aliyejipanga kwa ajili ya kuvuruga na wale viongozi wanaowatuma watanyakuliwa kama ndege za kivita na wataumia na hawatakuwa na hamu tena ya masuala ya uchaguzi kwa mwaka 2020. Wananchi wa Mbeya wamechoshwa na masuala ya fujo. Na wananchi wa Mbeya hata tukisimama wote hapa tukawauliza ni wagombea gani wanavuta mabangi hapa, watawataja tu na kuwaona. Sasa bangi unayoivuta nyumbani kwako isiwe hatari kwa maisha ya mwingine. Kama umeshiba bangi, vyombo vya dola vitakushughulikia. Nafikiri mnanielewa vizuri, wavuta bangi ni nani na bangi inapatikana wapi na wanajua inauzwaje. Kwa ndugu zangu wanahabari, niendelee kuwasisitiza kwamba mambo yote yatakwenda na yatakuwa shwari.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi? Taasisi ya Uhasibu TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.